Kutoka eneo la Nyanza sasa wanasema taifa halipo tayari kwa uzinduzi wa mpango wa afya kwa wote. Wakiongozwa na mbunge wa Seme Daktari James Nyikal. Wabunge hao wamesema baadhi ya vituo vya afya mashinani havina dawa wala wahudumu wa afya wa kutosha, jambo ambalo wanasema litalemaza pakubwa shughuli nzima ya matibabu kwa wote. Hayo yanajiri siku chache tu kabla ya rais ama baada ya Rais William Ruto kuzindua mpango wa afya kwa wote, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Zainab Mohamed.
Community health units.
Kulingana na mbunge wa Seme Daktari James Nyikal, utekelezwaji wa mpango wa afya kwa wote utafaulu tu iwapo serikali itatenganisha siasa na masuala ya afya.
What they're going to do on 17th, I presume, is to re-emphasize it, to relaunch the need to move it. But definitely, we cannot say that in this country today we have every arrangement we need to get the universal health cover.
Nyikal ameelezea wasiwasi wake kuhusu baadhi ya vituo vya afya mashinani akisema kuwa havina dawa wala wahudumu wa afya wa kutosha. Hali hii ikisababisha wananchi kuteseka na kukosa huduma muhimu za afya.
At level 2, 3, 4 and onwards. Some of those levels, we just say they are level 2, level 3, but do they have the facilities? Do they have the staff? Do they have the drug supply that makes them level 2? Many of them have not reached that level.
Aidha, mbunge huyo amesema kuwa washikadau muhimu kama vile wabunge hawakuhusishwa katika shughuli za kuwaajiri wahudumu wa afya katika jamii.
Politically, we don't like lack of involvement of stakeholders like members of parliament. It doesn't augur well. But we are not going to castigate what is good for our people merely because we are not involved.
Wabunge hao ambao walikutana na viongozi wa mashirika yasiyo ya kiserikali ili kujadili changamoto zinazochipuka katika sekta ya afya, wamesema kuwa fedha za ustawi wa maeneo bunge CDF zinaweza kutumika katika kutoa marupurupu ya hazina ya bima ya afya kwa wale wasiojiweza katika jamii. Mpango wa afya kwa wote unatarajiwa kuwa jukwaa la kutoa huduma za afya kwa wote, huku wabunge wakisisitiza umuhimu wa kuhakikisha afya ya jamii inapewa kipaumbele. Rais William Ruto anatarajiwa kuzindua mpango wa afya kwa wote tarehe 20 mwezi huu wakati wa sherehe za Mashujaa Day. Zainab Mohamed, TV47.